Serikali kwa ujumla wake pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania kama sehemu ya serikali inatambua kwa kiasi kikubwa kabisa mchango ambao walipa kodi wetu wa mkoa wa Mbeya wamekuwa wakiutoa katika kuhakikisha kwamba serikali haikosi hazina iliyojaa fedha katika kutekeleza majukumu yake ya kutoa huduma kwa wananchi pamoja na huduma za kiusalama wa taifa hili. Hivyo tujione kwamba sisi watu wa Mbeya na Watanzania wote ambao tunasikiliza asubuhi hii kwamba ni sehemu ya kuchangia maendeleo ya taifa letu kwa njia ya kurudisha kodi ya serikali. Endapo atatokea mtu mmoja wetu akawa ni mkengeufu, akawa harudishi kodi stahiki ya serikali, maana yake anavunja misingi ya taifa letu, anavunja katiba. Na misingi mikubwa ya kukusanya kodi ni sheria. Ibara ya 138 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba hakuna kodi itakayokusanywa na serikali kama hakuna sheria yake. Kwa maneno mengine, kodi ni sheria. Mara kadhaa mtakumbuka Mheshimiwa Rais wetu amesisitiza kwamba ili tujitegemee lazima tukusanye kodi. Tukusanye kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na wengi wenu mtakuwa mashahidi katika zama hizi, katika miaka hii tunaona wote matokeo ya kodi yetu. Tunaona kabisa kwamba kama kuna miundombinu, tunaona miundombinu inajengwa, lakini kama ni huduma za kiafya zinatolewa, kama ni huduma za maji, kama ni huduma za elimu, hiyo yote ni kodi yetu. Na ni kwa msingi huu mamlaka katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 2019 2020 tulikabidhiwa jukumu la kisheria. Sheria ya bajeti sura ile ya 439 inatuelekeza mamlaka kukusanya kodi kiasi cha shilingi trilioni 19.1. Trilioni 19.1. Na hadi kufikia mwezi Disemba mwaka wa jana tulikuwa tumekusanya kiasi cha shilingi trilioni 9.2, ikimaanisha kwamba hapo tumekuwa na ufanisi wa asilimia 96.4. Ni kwa msingi huo nipende kuwapongeza na kuwashukuru kwa namna pekee. Nimemsikiliza hapa RM kwa maana ya meneja wangu wa mkoa hapa Mbeya akizungumzia kuhusu mchango wenu kwenye hiyo kiasi cha shilingi trilioni 9.2 kwamba Mbeya imechangia kiasi cha shilingi bilioni 37.2. Ni mchango mkubwa kwa sababu ni asilimia 84. Nawapongeza sana na mimi pia. Hiyo sio kazi ambayo tunaweza tukajisifu sisi mamlaka pekee. Ni kazi ambayo ninyi watu wa Mbeya, ninyi walipa kodi wa Mbeya mnafaa kujisifu na kujipongeza. Nami nawapongeza sana kwa mchango wenu huo. Mimi ni muumini wa ushindi. Ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu alituumba ili tuwe washindi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mshindi tangu mwanzo. Kwa hiyo kama hatufikii asilimia 100, sisi sio washindi. Tukifika asilimia 99, sisi sio washindi. Hata kama tumefanya vizuri. Ninaona kabisa asilimia hizi 16 ambazo ni sawa na kiasi cha shilingi bilioni 5.9, mkoa wa Mbeya bado una fursa ya kuweza kuzijazia. Na mkumbuke kwamba ni matakwa ya sheria. Sheria ikielekeza kakusanye trilioni 19.1, ukirudi na trilioni 19 bila nukta moja umevunja sheria. Kama mamlaka tunaendelea kusisitiza kwa kiasi kikubwa, sisi ni waumini wakubwa kabisa wa matumizi ya teknolojia. Historia iliyobadilisha maendeleo ya dunia, iliyobadilisha teknolojia, biashara za dunia na sekta mbalimbali za kiuchumi duniani, historia inaonyesha kwamba ilikuwa ni ukuaji wa teknolojia. TRA hatutaki kuwa nyuma. Tunaelewa kabisa kwa miaka mingi tumekuwa tukikusanya kodi kwa njia ambazo ni za kimikono mikono tu, hizi analog methodologies. Kwa hiyo tunajaribu kubadilika na sisi wenyewe kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani. Ili kurahisisha ukusanyaji wa kodi, tunaamini matumizi ya teknolojia rafiki ni muhimu kwetu ili kuweza kufikia malengo ambayo tumepewa. Lakini aidha, kama mamlaka tunaendelea kusisitiza kwa kiasi kikubwa, sisi ni waumini wakubwa kabisa wa matumizi ya teknolojia. Historia iliyobadilisha maendeleo ya dunia, iliyobadilisha teknolojia, biashara za dunia na sekta mbalimbali za kiuchumi duniani, historia inaonyesha kwamba ilikuwa ni ukuaji wa teknolojia. TRA hatutaki kuwa nyuma. Tunaelewa kabisa kwa miaka mingi tumekuwa tukikusanya kodi kwa njia ambazo ni za kimikono mikono tu, hizi analog methodologies. Kwa hiyo tunajaribu kubadilika na sisi wenyewe kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani. Ili kurahisisha ukusanyaji wa kodi, tunaamini matumizi ya teknolojia rafiki ni muhimu kwetu ili kuweza kufikia malengo ambayo tumepewa. Mtakuwa mnakumbuka siku za karibuni tulianzisha teknolojia mpya ya mnada wa kununua bidhaa mbalimbali kwa njia ya mtandao. Tulifanya hivyo kwa sababu wakati tukitekeleza kwa njia tu za kawaida za hadhara, tulikutana na changamoto nyingi Ikiwa ni pamoja na watu wale wale kuja kununua hao hao. Sasa hivi nikiangalia watu wanaotoka Namanyere wananunua, watu wanaotoka Songea wananunua, wanaotoka Mbeya wananunua, kwa sababu wanaingia tu kwenye mtandao, anachagua anachokitaka na bila kushawishika au kuzuiliwa na mtu, anafanya bidding mwenyewe huko, ananunua na kwenda. Na hiyo inatusaidia sisi kuweza kupunguza mizigo ambayo imerundikana bandarini ili tuongeze ufanisi wa bandari. Na hivyo nchi zetu hizi za huku Malawi pamoja na Zambia na nchi jirani kama DRC kuona kwamba kuwe kuna umuhimu wa kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu tutatengeneza ufanisi umekuwa mkubwa zaidi. Huo tu ni mfano wa teknolojia ambazo tumekuwa tukizitumia kwa siku za karibuni na hizi zimetengenezwa na watu wetu. Zamani tulikuwa tunaamini ukisema kitu kipya lazima kitoke wapi? Kitoke wapi? Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii teknolojia ya minada imetengenezwa na watu wa ndani, watu wa kwetu, wa Matumbi kama sisi. Kwa hiyo ninaamini kabisa Watanzania wanaweza. Masuala yanayohusiana na uadilifu pamoja na weledi. Wapo watu wanaamini kwamba maji unaweza ukachota ukayafikisha nyumbani kama umeweka kwenye chombo ambacho hakivuji. Lakini kama ukaamua kukusanya maji kwa kutumia tenga. Tenga ni teknolojia rahisi ya sisi tunatumia kukusanya nyanya na mazao mengine. Lakini what if ukitumia tenga kuchotea maji? Utafika na maji kiasi gani? Mimi nimekuwa nikitumia mfano huo ninapotoa elimu ndani ya mamlaka, ndani ya watumishi wenzangu. Sisi wenyewe kama wakusanya kodi, sisi kama watoza ushuru, ni lazima mianya yote iliyopo ndani ya dhamiri zetu izibwe ili kusiwepo na kuvuja kwa mapato ya serikali kuanzia ndani. Hili ni jambo la kwangu pamoja na watumishi wenzangu. Na kwa kweli kama kuna mtu yoyote endapo akipata changamoto anayoona kwamba inahusiana na uadilifu kwa mtumishi, awe huru kuiripoti. Cha muhimu tu usiwe msingiziaji. Cha muhimu tu uwe mkweli kwamba nina ushahidi huu, huyu mtu amefanya 1, 2, 3. Utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umeisaidia taifa lako, utakuwa umetusaidia kwa sababu tunataka tuwe na matenga ambayo yameziba, ili kodi ya serikali ikikusanywa yote iende serikalini na sio iende kwenye mfuko wa Edwin, iende kwenye mfuko wa RM au mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni moja ya msingi mkubwa sana ambao sisi tunajitahidi kusisitiza ndani ya mamlaka na kuchukua hatua kali kwa wale ambao inabainika kufanya hivyo. Wale ambao wakati mwingine vyombo vya usalama viko hapa, mmekuwa mkisikia kwamba watu wameshtakiwa na TAKUKURU. Informers wengine ambao huwa wanatoa hizo taarifa ni sisi wenyewe. Na mimi nisijifiche, huwa ni mimi mwenyewe basically. Napeleka taarifa kwa kamanda mkuu, kuna jambo hili, kwa sababu sio mamlaka yangu kushughulikia masuala ya rushwa, hili chukua hatua zako. Anachukua hatua zake na kwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na chombo ambacho kila siku kitapakwa matope kwa sababu ya mtu mmoja wawili watatu. Kwa hiyo swala la uwajibikaji ni la kwetu, ila mtusaidie na ninyi pia. Wakati sisi tukiwajibika kuhakikisha kwamba kuna uadilifu, hata ninyi walipa kodi ambao nawaheshimu mno, na wasihi muwe na uwajibikaji na uadilifu stahiki, ili kwamba wote tukiwajibika, wote tukiwa na uadilifu, kodi ya serikali isivuje popote. Utunzaji wa kumbukumbu. Sheria yetu ya usimamizi wa kodi inatuelekeza kwamba msingi wa kukadiria kodi ni taarifa, na taarifa huwezi ukazipata kama zipo shagarabagara tu. Lakini pia kwenye mithali, nakumbuka kwenye mithali tukisoma shule ya msingi tulifundishwa mali bila daftari hufanya nini? Hupotea. Profesa mmoja wa uchumi huko Marekani, MIT, mwaka 1887 aliandika kwamba moja ya siri ya mafanikio ya biashara yoyote ni utunzaji kumbukumbu sahihi na kuzitumia. Ni msingi wa kodi, lakini msingi wa kuendeleza biashara yako. Wewe mwenyewe ukienda kukopa fedha, kama unahitaji fedha zaidi kwa ajili ya kuendeleza biashara yako, ukifika kwa mkopa huyo anayekukopesha fedha, jambo la kwanza atakalotaka afahamu, kama yuko smart, atataka ajue historia ya biashara yako. Historia hawezi kuifahamu kama hana kumbukumbu sahihi. Kumbukumbu ni shahidi mwaminifu. Narudia, kumbukumbu ni shahidi mwaminifu. Kumbukumbu zikitunzwa vizuri, mtoza ushuru au mtoza kodi akija akasema hapana, nimekukadiria kodi ya shilingi milioni 300, ukasema hapana, mimi sio hiyo, anachotakiwa akifanye kwako ni kuomba tu ushahidi, na ushahidi msingi wake ni nini? Ni kumbukumbu sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana eneo hili tukalielewa. Asitokee mmoja wetu akasema hapana, kumbukumbu mimi napoteza muda. Hapana, ni muhimu, ni muhimu. Lakini pia sheria yenyewe inatuelekeza kutunza kumbukumbu, sheria ya usimamizi wa kodi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni muhimu tu kwa biashara zako, ni muhimu kama wachumi wanavyosema, lakini ni matakwa ya sheria.
Na si hivyo tu, nimebainisha kuhusu kuzingatia sheria za ushuru wa bidhaa hizi za Afrika Mashariki, kwa sababu kinyume cha hapo tutapata matatizo. Hatungetaka kutaifisha mali ya mtu, mtu tungetaka endelee tu, ila tu usije ukasema kwa sababu nilikuwa sijui. Kwa sababu kutokujua haikuwahi kuwa ni mbadala wa tatizo, sio? Yani haiwezi kuwa excuse kwa kutokujua, inabaki tu umevunja sheria na hatua zinachukuliwa. Ninawasihi walipa kodi, nawasihi wananchi wote wa Mbeya, nawasihi Watanzania wote ambao mnasikiliza, kodi ya majengo ipo kwa mujibu wa sheria na tunatakiwa tuirejeshe. Mimi bila kusisitiza sana, ninachoweza tu kusema ni kwamba baada ya maboresho kadhaa ya taratibu zetu za kikazi, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu serikali ilichapisha kwenye gazeti lake la serikali GN namba 1 ambayo imebeba kanuni za namna ambavyo Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana halmashauri za mikoa na wilaya, ambapo tunafaa kushirikiana kwa pamoja hii kodi tuweze kuikusanya kwa usahihi. Kanuni ya 5 inaeleza wajibu wa halmashauri. Kanuni ya 6 inaeleza wajibu wa mamlaka ya mapato. Kanuni ya 7 inaeleza wajibu wa mwenye jengo, kwamba mwenye jengo lile ambalo linalipika kodi. Maana yake kuna wengine ambao wanaweza wakapata exemption, wakapata ondoleo la hiyo kodi kwa sababu ya umri. Sheria inazungumza kwamba wale ambao ni seniors, kwa maana ya wazee wetu miaka 60 na kuendelea, wao hawalipi aina hiyo ya kodi endapo majengo yao, naomba usisitize hilo, endapo majengo yao hayatumiwi kwa shughuli za biashara. Tafsiri yake ni kwamba hata kama ni senior citizen, maana ni mzee wa miaka 60 na kuendelea, lakini kama lile jengo linafanya biashara, hilo ni taxable. Yaani lazima tupate hiyo kodi kwenye aina hiyo ya matumizi ya majengo. Lakini nirudie na kukuwasihi kwa dhati kabisa, kodi ya majengo ni eneo ambalo kila mmoja awiwe kulileta. Ndilo hilo eneo ambalo tunaona kuna miundombinu inakuja mpaka majumbani kwetu. Barabara zinajengwa ni kwa sababu kodi hiyo inachangia kutufanya tuweze kuwa na mazingira ambayo ni mazuri zaidi, mazingira ambayo hata pengine na hata mafuriko yanaweza situkute kwa sababu miundombinu itaweza kuibuliwa, amini kutengenezwa kwa uzuri zaidi.
Mtakumbuka kwamba hakuna nchi yoyote ile iwayo Tanzania ama mahali popote duniani ambayo inaweza ikamudu kupeleka service mbalimbali kwa jamii yake kama wanajamii hao hawana utambuzi kuhusu kodi. Hakuna taifa lolote ambalo limekushawahi kutangaza kujisimamia na kutotegemea tena misaada kutoka mataifa mengine kama watu wake ndani ya taifa hilo bado hawatakuwa na utambuzi mkubwa kuhusu thamani ya kodi yao katika taifa letu. Manake hata Tanzania katika hatua kubwa ya kwenda katika uchumi wa kati na hasa hasa pia kujitegemea kiuchumi, lazima kwanza tuongeze kasi kubwa ya ulipaji wa kodi, lakini mbili, tutanue wigo wa walipa kodi, lakini tatu, tutanue ule uhiari wa walipa kodi ili basi ulipaji wa kodi usiwe kwa shuruti. Mheshimiwa Kamishna General, ninayo furaha pia kusema machache kuhusu mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya inawezekana ulikuwa ni miongoni mwa mikoa iliyotajwa kuwa na watu na wafanyabiashara wengi wakorofi. Lakini inawezekana kwamba walikuwa wanatajwa tu kwa sababu ya namna mkoa wenyewe ulivyo au kwa sababu ya wachache ambao walijitolea kuharibu taswira mkoa wetu wa Mbeya. Lakini nayo furaha sana kwamba sasa mkoa wetu wa Mbeya si miongoni tena mwa ile mikoa yenye wafanyabiashara korofi, bali ni miongoni mwa mikoa michache yenye wafanyabiashara wengi wanaopenda kulipa kodi, lakini hata pahala ambapo hawajaelewa ni miongoni mwa watu wanaopenda kujiuliza ili waweze kulipa kodi. Haya mambo ya kuendeleza mkoa wetu, ndugu zangu wafanyabiashara, ni jukumu letu wenyewe, na tukiachia wenzetu wengine ndio waje waiendeleze Mbeya, hakika tutakuwa tumefeli kwa kiasi kikubwa sana. Lakini humu ndani pia nimeona kuna wafanyabiashara wakubwa na kuna makampuni makubwa kabisa ulipaji kodi. Nimeona kuna watu wakapunga hapa, wapo hapa. Sisi tukiwa ni mfano mzuri, Mbeya itakimbia vizuri sana. Unajua kuna wafanyabiashara ambao huwa wanaiga tu kwamba fulani amefanyaje. Hapa nimeona wafanyabiashara wakubwa akina Tugimbe wapo hapa. Nimeona vyuo vikuu viko hapa, taasisi. Nimemwona Profesa Mvuma yuko hapa wa MUST. Watu huwa wanauliza waangalie mfanyabiashara huyu amefanyaje. Eti mzee Tugimbe, wewe mzee tumelipa saa, mimi siwezi kulipa hiyo. Basi na mfanyabiashara mdogo naye halipi kwa sababu anajua Tugimbe hajalipa. Lakini kumbe Tugimbe akiwa ni mfano mzuri wa ulipaji wa kodi, huyu kijana anayekuwa leo katika masuala ya biashara atalipa kodi. Hasa kuna watu huwa wanafundisha watu wanasema serikali hii inawaibia hela, haiwezekani mnyonge wewe muuzaji wa mchicha ulipe kodi.
Mimi wanajiuliza swali, huyu muuza mchicha direction yake ni ipi? Atataka kuuza mchicha kwa miaka 100 au anataka awe aanze kukua katika biashara zake? Je, ni sahihi mtoto kwa sababu hana meno tusimlishe chakula mpaka meno yatoke? Au tuanze kumwelekeza namna ya kunyonya, namna ya kunywa uji mlaini, namna ya kula ugali, mwishoni aishie na kula kande? Je, tuishie kusema kwa sababu hana meno tumwache bila kula mpaka aoteshe meno? Au tuanze kumzoesha ili akija kukutana na chakula sasa kile kingine kigumu, basi awe na meno ya namna ya kula? Hata wafanyabiashara wadogo, hakuna aliyewahi kuwa mfanyabiashara mkubwa ghafla. Wengi walianza na biashara ndogo ndogo, mwisho akawa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tusipomfundisha namna ya ulipaji wa kodi tangu akiwa na biashara ndogo, akiwa na biashara kubwa atatugeuka, atakataa kulipa kodi. Lakini ndio atakuwa wa kwanza kusema barabara mbovu, umeme hamna, hospitali hamna, madarasa hamna, vyuo vikuu hamna, walimu wachache. Sasa watatoka wapi kama wewe sio sehemu ya walipa kodi?
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.